Habari yako?
Salama tu afande, habari za kazi?
Njema. Ukuona zile tani nyekundu utakiwi kuvuka?
Dah, afande samahani, unajua nimegafirika maana kuna mambo ya kifamilia kidogo, mtoto nyumbani hayuko vizuri.
Unakwenda wapi?
Afande, kuna dharura kidogo naelekea nyumbani.
Kama wanavyocheza sasa. Shusha kioo cha nyuma.
Sawa.
Simu inaita hiyo, mbona upokei?
Hii simu ni ya mke wangu, natafuta kwa sababu nyumbani mtoto anaumwa sasa. Naona nikipokea inakuwa shida.
Nimeandika mlinzi hapo, sio mke wako.
Ah, samahani, nafikiri ametumia namba ya mlinzi kunitafuta.
Sasa hapo bana bosi wangu Abi hapo sasa wewe. Yaani hapo nimepatia sasa. Ni na mimi nipate kagipato. Unaona bwana? Yaani hapo bwana sasa hapo.
Sawa. Sasa hapa tukubaliane jambo. Hesabu yako itakuwa ni shilingi 10,000 kwa kila siku.
Fanya 5,000 bana wewe. 5,000 inatosha kabisa.
5,000? Boda boda ambazo zina matairi mawili zinafanya 7,000 kwa siku. Hii gari na matairi manne Kaboka. Kweli shilingi 5,000?
Vipuri vimepanda bei. Mimi nakwambia oil pump inakwenda paka 500,000.
Tamari. Tanya, Mungu wangu. Vizuri. Umependeza. Umekuja kunitembelea? Umejuaje niko hapa?
Hapana, Nimekuja kuripoti kazini.
Acha masiara. Wow, Mwalimu Jaki, Mwalimu Lambert, njoo tafadhali. Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Tamari. Ehe, nimesoma naye primary, sekondari, chuo na hata hapa kazini.
Na hata kazini.
Wow. Karibu sana.
Asante sana Mwalimu Tamari.
Mimi naitwa Mwalimu Lambert. Karibu sana.
Asante sana.
Da, mmesoma naye?
Yeah.
Hata ndio maana hata mnafanana.
Karibu sana. Asante sana Mwalimu Tamari.
Karibu sana kwetu.
Asante sana.
Basi karibu, tuko wote.
Asante, hapana
Asante.
Haya.
shida.
Kwa hiyo twende nikupeleke ofisini. Mwenzangu, usiku wa jana nimeletewa kiroja nyumbani. Tamari,
Mm?
umenisikia?
Eh?
Yaani naongea na wewe hata upo hapa? Au ndio hilo buzi lako jipya unalonificha shoga yangu? Na lenyewe limeanza kuzingua eh?
Unasema?
Nimekwambia hivi, mwenzi, usiku wa jana nimeletewa maiti ya kitoto kichanga, kipremachua.
Mungu wangu, na nani?
Hata namjua, ila ana wasiwasi na Bakari na atakuwa anajua kila kitu.
Ulipomuuliza?
He, nilipomuuliza ametoka nacho, amerudi mikono mitupu huku kanuna huyo. Sio uchawi huo kweli? He?
Mwanaume ni mfalme kwa asili yake. Usimwamuru, mchukulie polepole, naamini atakwambia.
Umeanza eh? Hebu amka bwana, twende kwenye kikao. Amka.
Najisikia ovyo, naomba unisaidie kuniinua.
Ndugu zangu, kama mnavyojua, kumekuwa na uzembe sana hapa kwa baadhi ya walimu. Kuna mambo mawili au matatu hivi ningependa tuongelee, si ndio jamani? Ndio. Naamini mapungufu ya hapa ninyi wote mnayajua, kweli sio kweli? Basi maandalio ningependa yakaguliwe kila siku ya Ijumaa na kusainiwa na mwalimu wa taaluma, na kila mwalimu ahakikishe kwa makini anasahihisha kazi kwa wakati ili kupima uelewa wa watoto wetu kwa wakati. Sawa jamani? Na nisingependa kuona mwalimu anaingia darasani bila kujiandaa. Alafu cha ajabu, tunaongea mambo makubwa na ya maana, wengine wamesinzia. Hii si ni dharau hii?
Karibuni sana jamani, na asanteni kwa kuitika wito.
Asante sana shehe.
Asante sana. Tunashukuru.
Ehe, tatizo nini shehe?
Yaani ni hivi, naenda kusoma. Nimepata nafasi ya chuo Dodoma. Mwanzoni wakati naanza michakato, rafiki yako alinisupport sana. Sasa muda wa kuondoka umefika. Leo ni siku ya pili, analia tu. Eti haamini kama anaweza kuishi peke yake kwa miaka 3.
Hongera sana shemeji yangu. Kama swala ni kulia, mwache alie, hatakufa. Machozi taka mwili tu kama ilivyo jasho. We mwache alie apunguze sumu mwilini. Kwanza yuko wapi nimseme?
Yuko chumbani. Vipi?
Vipi muziki huu?
Eh?
Naweza nikaudownload huu.
Nyimbo gani?
Wewe mke wangu wala? Serious kabisa.
Kwanza hata bando lenyewe ninalo. Hata ungesema ni download sina.
Hata kama ni mengi, hebu achana nayo. Tuongelee ili la mumeo kwenda kusoma.
Shoga, hali yetu kifedha si nzuri. Nawezaje peke yangu mimi? Rui amekataliwa kwenda kusomeshwa. Yeye kalazimisha aenda kujisomesha kwa mshahara wake mwenyewe. Kama unavyojua na mkopo benki mimi. Nawezaje peke yangu sasa? Hapo hapo naishi na Anita hapa nyumbani. Natamani asome hata kompyuta apate kazi tusaidiane.
Basi sawa. Akitoka kusoma maisha yatabadilika. Ila kwa sasa chochote utakachohitaji, hebu niambie mimi. Nitajua jinsi ya kufanya. Sawa mama?
Rui. Sasa hao ndio wanawake. Wanawake kuna wakati unaona bana, wanaweza wakawa wajasiri, wanaweza wakabeba ujasiri mpaka mwenyewe ukaogopa. Lakini kuna wakati wanaweza kuwa wanyonge, unaona bana, mpaka mwenyewe ukaingia katika na wewe pia huzuni, unaona bana. Na ukizubaa unaweza ukaharibu miadi yako mbalimbali, mambo yako madili madili, mishemishe mjini, kwa sababu ya katika huzuni kao ukakaendekeza.
Hapana, sio wote, lakini mimi naamini Tamari ananipenda sana.
Nikwambie kitu sasa. Vifua vya wanawake vina uwezo wa kuhifadhi siri nzito. Unaelewa hicho kitu bana? Vifua vyao vinaweza vikahifadhi siri nzito. Na ndio maana wakaumbwa na matiti makubwa.
Shem, wewe jiandae tu kama nilivyopanga. Huyu yupo katika nafasi yake, hata usijali.
Shem, naomba uwe karibu na Tamari kuliko hata awali, kwa sababu hata mimi naumia kumwacha katika hali hii.
Sawa.
Lakini niseme kitu kimoja. Hivi nyinyi toka mmefunga ndoa hujawahi kusafiri wewe itakuwa? Atakuwa hujawahi kusafiri. Kwa sababu hapo Dodoma ni karibu. Dodoma kuna umbali gani jamani? Hata Dodoma kuna umbali gani pale? Karibu kabisa. Na sio kusema ni nchi ya nje. Hapana. Ni humu humu kwenye ndani humu. Umeona? Na sio useme uende si una passport, si uchukue visa, sijui utoe muamala huu, utoe muamala huu, hapana. Umeona bana? Na nikwambie sasa, pale ni kwenda tu rahisi. Una tena msimu wa likizo sasa unakwenda, umeona bana? Likizo ikiisha anarudi.
Ni kweli, hata mimi nimemwambia yote hayo. Na hata hivyo pia tunaenda wote. Yeye atarudi Jumapili. Afike, aone na mazingira niliyopo. Sasa huu ni hofu yake tu.
Vizuri. Anita? Anita? Jiandae hebu tutoke twende tukale. Shem. Nawe jiandae twende tukale.
Basi kama ni hivyo, mpigie Nabi awepo.
Na sawa.
Na mama, nakuja sawa.
Sura yako inaonyesha ishara ya furaha na faraja pia, lakini dhahiri kuwa ukifika kwako machozi hukutoka. Niliyofanya bila wewe kugundua, Sasa uione, nawaza jinsi ya kukueleza, nakosa nguvu ya kukueleza, nashindwa jinsi ya kusema.
Unajua kwa hali yako kutakiwa kabisa kutoka ndani.
Sasa ningefanyaje dokta?
Kwa hiyo nashauri niwaambie vipi?
Waambie vyovyote tu, lakini usiwaambie kuhusu masuala ya uzazi.
Sawa. Inatakiwa kupumzike muda wa kutosha. Hicho ndio ninachoenda kuambia.
Asante.
Huyu ana malaria kiasi na ana dalili za madonda ya tumbo. Inawezekana kuna mambo mengi sana kichwani kwake sasa hivi. Kwa ambacho naweza nikashauri, mumpe muda wa kutosha kupumzika. Apate muda wa kutosha kupumzika.
Sawa. Tunaweza kumwona?
Yeah, lakini tafadhali naomba msimuulize maswali mengi.
Sawa, nashukuru.
Asante dokta. Oh, Madam Tamari, pole sana mama. Nilikufikiria vibaya, nikahisi ni dharau. Kumbe kweli unaumwa.
Hata kama ingekuwa ni mimi, ningehisi hivyo.
Basi nitamsikiliza daktari nijue utahitajika lini kurudi kazini. Kwa sasa ugua pole mama.
Sawa mkuu, nashukuru.
Pole sana shogangu, kumbe unaumwa hata usemi.
Sikujua kama nilikuwa naumwa serious. Nilikuwa nahisi ovyo ovyo tu tena.
Unajua tokea asubuhi nimekuona uko sawa. Nikajua umeamka vibaya, kumbe uko serious kiasi hicho. Pole.
Nikuletee nini mama?
Ah, Madam Jackie. Kweli wewe kumuuliza mgonjwa nini cha kumletea? Walete tu chochote kikimshinda, sisi tupo tunapiga.
Pole sana rafiki yangu. Pole sana.
Wewe. Vipi? Kuna nini? Embu njoo, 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 njoo. Tatizo nini shogangu? Huyo ni Rui tena eh? Ha?
Pamoja naye, ila maisha yamekuwa magumu sana.
Kwa hilo sijakupa pole. Hivi unadhani wewe ndio unaijua kupenda kuliko wanawake wengine? Ha? Hivi unadhani unapolia na kujiumiza na yeye anafanya hivyo hivyo? Tamari, machozi ni maji taka tu kama ilivyo jasho. Kwa taarifa yako sasa, kama ulikuwa hujui, uko vioni huko ndiko viwanja vya likizo vya wanandoa. Huko kila mtu hujiona mtoto, si mke wa mtu wala mume wa mtu. Na tena hata kama alikuwa hataki kutongoza, atatongozwa. Huko kuna wanawake mishipa aibu imewakata. Shauri yako.
Tanya.
Nini? Shogangu, tafuta buzi. Tafuta buzi. Tena liwe buzi kweli kweli, sio buzi la kitoto. Liwe buzi linalochunika na ngozi ikauzika, ili ya kwako ya kuendee.
Mimi siwezi kuisaliti ndoa yangu isiyokuwa na dosari.
Tamari, unakwama wapi? Huu si ulimwengu ule wa mke mmoja mume mmoja. Mnafunga ndoa eti mpaka kifo kitutenganishe. Mnaoana, mnaishi na pensheni mnalipana. Hatuko huko mami. Ilikuwa enzi hizo hizo za mabibi zetu. Sasa endelea kukaa hapo, lia ukidhania naye anahangaika kwa ajili yako. Mami,
Mimi najihisi na matatizo, ila wewe mwenzangu haupo sawa.
Mimi siko sawa. Na kweli siko sawa. Ila wewe mwenzangu ndo nishakushauri hivyo. Sasa endelea kukaa hapo. Lia! Utalia utaambulia patupu. Endelea kuzubaa.
Rui jamani, kwani siku hizi mawasiliano yamekuwa kitendawili?
Au ndo tuseme masomo yamekubana? Mwanzoni ulikuwa ukikuta missed call unanipigia kama ulikuwa busy. Lakini leo siku ya tatu hunipigii. Na SMS zangu hujibu. Una tatizo gani jamani?
Daudi, mbona umechelewa sana kurudi? Unajua kidogo niondoke.
Sikia, unajua wakati mwingine mjaribu kuwa unauliza, sio unalaumu laumu tu. Wewe unajua mimi nimepitia vitu vingapi kwa mpaka nafika hapo. Wewe unalaumu tu.
Afu leo mbona kisilani sana? Au kupendezwa mimi kuwepo hapa?
Sasa mimi nisipendezwe kwa hapa, mimi ningekuja hapa. Mimi singebaki zangu mjini tu nafanya mambo yangu, sasa ningekuja hapa kutafuta nini? Kama mimi ningekuwa sipendi wewe hapa.
Una lolote? Au kuna mtu uko unamtarajia hapa? Na mimi hapa leo usiondoke. Patachimbika nakwambia.
Yaani wewe kila siku na mawazo potofu sana.
Za mwezi 40. Pokea hiyo simu na uweke loudspeaker na mimi nisikie.
Halo.
Yes, hello. Naitwa Kabwe na mazungumzo muhimu sana na wewe.
Mbona mimi sikufahamu?
Ni kweli lakini utanijua tu. Hebu naomba ufike Mtanabii sasa hivi tuweze kuzungumza kwa manufaa yako.
Kulikoni? Mbona kwani hilo jambo huwezi kuniambia tu sasa hivi?
Ah, hapana, sio swala la kuzungumza katika simu. Kama utakuja niambie nisipoteze muda maana na mambo mengi sana ya kufanya.
I say bro, sidhani kama sasa hivi naweza nikawa na muda kuja huko. Sasa hivi siwezi.
Basi sawa. Kama sasa hivi huwezi basi jitahidi saa 1 jioni uwe pale.
Okay. Okay, fresh bro, poa, nimekuelewa.
Okay, sawa.
Jiandae uende. Jiandae uondoke.
Mimi ni mkurugenzi msaidizi wa hii shule. Msajili wetu kaenda jiji, kuna kikao mara moja.
Okay. Kwa hiyo mwanangu hawezi kufanyiwa usaili?
Unafanyika, ila utaratibu wa kujiunga tutawapatieni fomu. Kuna maelekezo kuanzia sare hadi namna ya kujiunga. Ninyi mkimaliza njooni na bank slip tutaingiza katika system.
Na baada ya kutupatia hiyo fomu tunaweza tukalipia hata sasa hivi.
Yep, bila shaka.
Basi sasa.
Ase, naona ugeni mkubwa.
Ah, Bwana Zamani.
Inaashiria ni baraka. Karibuni sana. Habari.
Hii ni shule yako?
Ndiyo, ni ya kwangu na mke wangu.
Kumbe mnafahamiana eh?
Ndiyo, alikuwa jirani yangu huyu bwana. Aisee, karibuni sana. Mambo?
Asante.
Habari?
Karibu.
Toto.
Hebu msalimie Uncle Zamani.
Ni mtoto wangu pekee huyo bwana. Ya, ulimwacha akiwa bado yuko tumboni.
Kumbe mnafahamiana.
Aha. Naam. Hongera. Umekuza sasa. Tunaweza kuzungumza nje na hapa?
Tuongelee hapa hapa, hakuna neno. Lakini tabia gani ya kuwa tunafuatana kazini bila taarifa? Haujui hizi ni taasisi za kiserikali Zamo?
Kwa nini ulinidanganya kwamba mimba iliharibika?
Nilisema tu ili kukuondolea fikra za hiyo mimba.
Najua hofu yako, lakini natakiwa ufuate makubaliano yetu.
Nisamee Zamo, nilipitiwa tu.
Na kitu kingine ambacho nataka nikushauri, jitahidi sana upate mtoto na Abi kuliko huyu wa haramu, kwa sababu mambo yakija kuharibika asiweze kukuacha kwa sababu huna mtoto naye.
Kuzaa tutazaa tu, ila kwa akili Habi ninavyomjua mimi, anaweza kunifukuza na kunitelekezea watoto wote. Kiufupi tu hataki kujua. I know him very well. Ni kichaa yule, we muone tu vile alivyo. Alafu mbona tunaongelea mambo yangu? Vipi upande wako, una watoto wangapi sasa?
Tujajaliwa kupata mtoto, ni story ndefu kidogo.
Oh, pole. Kwa hiyo aliyeshauriwa ndo anatakiwa kumshauri mwenzie, si ndivyo?
Sivyo unavyofikiria. Mke wangu,
Muda wa kipindi Zamo. Kaa mshauriane na mshirikishane na mkeo. Mkeo mwelewa sana. Nahisi mtafika mwafaka. Sawa.
tatizo lako simu zangu upokei.
Umewaza nini leo shogangu kunileta sehemu kama hii?
Tamari bwana. Kwani ni mara ya kwanza kukuleta sehemu kama hii mpaka unioje? Ha? Halafu mbona siku hizi umedhoofika kiasi hicho? Tamari, acha ujinga. Nakwambia siku ukimkuta Rui anafanya ujinga, utaweuka. Unajua bora uamini kuwa anafanya ili uiandae nafsi yako kukabiliana nayo. Waja wanasema bora uamini kuwa yapo uende usiyakute kuliko uamini kuwa hayapo uende ukutane nayo. Utapata na wazimu nakwambia. Kama ni upweke, tafuta bwana kukuliwaza.
Hivi unadhani kwa umri huu nikihitaji mwanaume nitachukua mwanaume wa aina gani?
Unatafuta saizi yako mwenye akili timamu na pesa za kukuliwaza.
Unajua mimi ni mke wa mtu.
Unaongea na mke wa mtu pia ujue.
Kwa hiyo mwenzangu umeshajiongeza, na yule aliyokuja leo pale shule ndo mchepuko wako eh?
Mchepuko gani? Wala hata sio mchepuko. Niwe na mchepuko shogangu sijue. Ile ni ishu nyingine kabisa, hata ihusiani na mambo ya mahaba.
Haya.
Asante.
Kaboka vipi? Mbona saizi uko hapa?
Bwana we. Nimetumwa na shemeji. Kanituma nije kufanya maemezi maana Tamari anaumwa amelazwa pale kwenye hospitalini.
Anaumwa? Anaumwa nini?
Na nehe daktari kasema ngo eti anaumwa madonda ya mwenye tumboni.
Na Tanya uko wapi?
Tanya tuko naye hospitalini huko huko.
Okay. Sasa nataka unisaidie jambo moja. Utakapomrudisha Tanya nyumbani uniambie, kwa sababu asubuhi tulikuwa na ugomvi kidogo. Ukishaniambia na mimi niende nikamwone Tamari hospitali.
Bosi, hilo tu. Mimi nakufahamisha mara moja tu. Tap. Bosi, tayari huko.
Basi sawa.
Nina shida kubwa sana Tanya. Mdogo wangu amezuiliwa kufanya mtihani kwa sababu sijamaliza kulipa ada na nyumbani sina kitu kabisa.
Sikusimangi, ila umebweteka sana shogangu. Hivi haujui mwanamke ni malkia? Ha? Mwanamke kaumbwa kudekezwa na kumdekeza ni mwanaume.
Sikuijia hayo Tanya. Siko katika mudi nzuri. Masihara hayanivutii kabisa.
Ha? Ndio umekasirika shogangu? Basi sikiliza Tamari, swala la ada ya mdogo wako ni mdogo wangu, hilo limekwisha. Lingine tumsubiri Kaboka anakuja na lenye litafikia mwafaka. Sawa mama, punguza kisirani bibie, utaniwi. Sikia, nitaongea na Bakari. Sawa, utakuwa unaenda dukani kuchukua chakula, utakuwa unalipa mwisho wa mwezi. Ukikwama basi tutamsubiri mumeo mpaka atakaporudi. Sawa mami?
Busara unazo, ila mpaka utekenywe.
Nilikuahidi mami, nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Asante sana Tanya. Mungu akuzidishie zaidi na zaidi na akuongezee ulipopunguza. Nashukuru sana rafiki yangu.
Ah, Mama Tamari. Bwana we. Sikiliza Tamari. Mume unasikia, mume sio mtu wa kusema, mume ni mtu tu. Unaona bana? Na mume unapompenda acha na kanafasi kakujihami. Kanafasi ka uharakini. Ipo siku atakuja kukutenda. He. Hutokaa usahau. Alafu mume mpe mwili, usimpe moyo. Moyo ubaki nao mwenyewe wewe. He. Ehe.
Unajua sikuelewi.
Mapenzi yamekupofua wewe.
Mwenzako huyo anajua hesabu ni kujumlisha na kutoa tu. Haya mambo ya mizingo, vipeo na vipeo hataki hata kuzisikia. Hey, mwana kuyataka ndo mwana kuyapata shoga yangu. Shughuli pepo ya mapenzi. Lakini anyway, achana naye.
Jamani, mapenzi ni hiari ya moyo. Mniache.
Nikwambia.
Haya bwana.
Mapenzi bana. Ah, mapenzi ni kiboko. Yaani kila tunapojaribu kumtoa kusema kwa Rui. Ah, yaani anang'ang'ania. Sijui Rui alimpa nini Mungu wangu.
Unadhani kuna cha kupewa basi? Ni utulivu wa mtu tu.
Ila siku akija kugundua, he, nakwambia hivi, atakufa yule. Kabisa, anakufa yule.
Shem, aisee nimeshindwa kuvumilia. Nimeona nikupigie simu. Daktari ameshauri tumfariji na kwa Tamari faraja yake ni wewe. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, kama kuna ugomvi wowote wekeni pembeni. Tamari anahitaji faraja. Sawa?
Sawa Shem, nimekuelewa.
Okay, sawa. Mimi ngoja niende nikamchukue mtoto shule. Okay, take care.
Okay, sawa.
Samahani Shem, nimekuja tena.
Siku nyingine kabla ya kuja, basi hebu jitahidi unipigie simu. Haya mambo kubahatisha, kuna siku hautonikuta. Hapa nilikuwa naondoka hapa.
Ni kweli, naomba unipe namba zako.
Okay, hebu leta simu yako. Ehe, nini na nini?
Mchele kilo 10, sembe kilo 10 na
Ah, shemeji, kwa nini unachukua vitu kidogo kidogo namna hiyo bwana? Eh? Niko, hebu nipe mchele kilo 50 na sembe kilo 20, kilo 5 za sukari. Leta hapa chapa. Nataka nimpe shemeji lift eh?
shemeji.
Hivi utaendelea kujitesa mpaka saa ngapi dada? Unadhani Shem naye anakosa usingizi kwa ajili yako?
Mapenzi ni kama jino la kitoto liotalo, liking'oka linabaki pengo.
Liking'oka si unaweka la bandia?
Wewe mwenyewe umeshaliita la bandia, na jino la pembe si dawa ya pengo. Hujui tu Rui anamaanisha nini kwangu.
Una hakika naye anaona unamaanisha kitu kwake?
Fuadi la mtu si kitabu ukafungua ukasoma. Naamini anahisi hivyo.
Hata hivyo dada, mimi sio muumini sana katika mapenzi, hivyo ni ngumu sana kushare hisia zako. Nimechoka kusubiri, nasinzia sasa. Tangu saa ngapi unapiga simu zako hapokei? Mwisho akaamua kuzima kabisa. Huwezi kujua anafanya nini na nani. Huenda yupo na mke mwenzako na kamdanganya kuwa hajaoa. Chezea wanaume wewe. Akija kupokea simu yako atakwambia mara au nilikuwa library au internet cafe. Wewe huku huka huku machozi kama chemchemi ulipo karibu na choo. Sio kwa jicho hilo. Acha mimi nikalale zangu. Usije ukaniumiza bure, nenda zangu kulala.
Rui mpenzi, nipigie, nipigie, nipigie.
Huyo si Rui huyo? Eh?
Hey. Hey.
Yaani nyie wanaume, yaani hamuoni hata haya. Yaani hata mpewe nini amridhiki.
Sio kupewa nini, tatizo ni kewi. Na lakini na huyu Rui yule mwanamke paka analia, anafanyeje? Sisi tunajua sasa hivi yuko Dodoma, kumbe kipo hapa hapa kwenye mjini hapa hapa.
Twende.
Ah, kiongozi vipi?
Salama.
Mambo vipi?
Tunamshukuru kusema Mwenyezi Mungu huyu. Thank you very much. Yeah, yes. Shikamoo.
Mambo
Mambo
kwema?
safi.
Ehe, nakuona.
Nipo.
Sasa muda mrefu hapa bana, ni sehemu ambayo unafanyia shughuli zangu.
Ya sana. Ah.
Ni mojawapo pia biashara nyingine ambayo unafanya.
Aisee, hongera sana.
Mambo yanaendaje lakini?
Oh. Tuongelee. Sasa hivi tushatoka kwenye nyumba ya kupanga, tuko nyumbani kwetu sasa.
Ah, safi. Na mtoto vipi, anaendeleaje?
Mtoto ni story ndefu kidogo. Mimba iliharibika.
Sababu ilikuwa nini?
Unajua tukiendelea kuliongelea hili niko na mkuda. Kwa hiyo tutaongea baadaye, siwezi kukuelezea sasa hivi.
Basi sawa, tutawasiliana.
Sawa, nashukuru kukuona.
Roy, unafanya nini hapa? Umekuja lini?
Shh. Hayo sio muhimu kama afya yako.
Afya yangu ndio uijue leo? Ukuijua wakati unakata mawasiliano na mimi? Ukujua wakati una cheat? Ukujua mwaka mzima kutokuja kuniona? Ndio uijue leo Roy?
Hebu punguza jazba mama. Daktari amesema hutakiwi kuwa na stress kabisa. Najua unao mengi sana kifuani, lakini hifadhi kwanza, tuangalie afya yako. Yote tutajadili baadaye.
Uyajadili? Uyajadili na nani? Sina cha kujadili na wewe.
Sio sahihi kuzozana hapa hospitali. Mimi bado ni mumeo, iwe ni kwa wema au kwa ubaya, yote tutajadili, lakini sio hapa. Naomba hapa tujadili yaliyokuwa mazuri tafadhali. Ndio mkuu. Ndio. Sawa bosi, nipo njiani. Ah, sawa. Tamari, najisikia vibaya lakini sina namna. Nimeitwa na bosi.
Wewe nenda bwana.
Nadhani baada ya muda kidogo ukipunguza jazba, utaona umuhimu wa mimi kuwa hapa. Naomba unipigie tafadhali.
Wewe unapokea simu zangu?
Leo nitapokea na kuahidi.
Karibu. Dada samahani, namuulizia kijana mmoja anaitwa Roy.
Oh, yupo. Baby, sweetheart, kuna mgeni wako.
Tamari. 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 Sasa unaenda wapi mama? Nipe basi na mimi nafasi nijieleze.
Tafadhali niache, na ukinifuata nakupigia kelele ya mwizi.
Karen, unapenda ukiwa mkubwa uwe nani? Hmm? Unataka kuwa daktari, unataka kuwa mfanyabiashara au unapenda michezo gani? Hmm?
Karen. Karen. Njoo. Nenda kwa Kaboka nakuja mwanangu mzuri, sawa? Nenda, nenda.
Hivi unaonaje kama ukiwa unaniachia hata masaa mawili huyu mtoto na mimi nifurahie naye?
Hapana.
Kwa sababu gani?
This is too much, Zamo. Utaniletea shida katika familia yangu. Mimi ni mke wa mtu. Tena chonde chonde. Usiendelee kabisa kukaa karibu na mwanangu.
Hivi unaniona mimi mjinga sana, si ndio? Sasa nitakachokifanya nataka huyo mtoto.
Mtoto. Yaani wewe umtake usimtake, mimi hata hayanihusu. Wewe ukienda popote, lakini hauwezi ukampata mtoto.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi nitakuonyesha, alafu kingine nitaanzia kwa Abi.
Anzia popote, unazini Abi namuogopa. Wewe anzia popote na mtoto hauwezi ukampata. Subiri kwanza. Nataka nimpeleke Karen kwa bibi yake. Hivyo twende nyumbani nikampitie Tatu.
Basi unafikiri mimi napendesha? Mimi nakusikiliza wewe tu. Yaani wewe ukishasema mimi ni kuisha nafuati, yaani nafuatilizia hivyo hivyo unavyosema.